People of Kenya are suffering. Gharama ya maisha imepanda. Punda si amechoka, punda ameanguka. Si punda ameanguka. Si punda ameanguka.
Sauti ya Wakenya ikileta kwako na vituko vya Fred Moyo.
Ruto, tuambie vitu zenye tutasaidia. Sasa hizi sisi wana Kenya tunaumia.
Tumejaribu Ruto sasa tena. Sasa yeye ndio kuharibu zaidi.
Afadhali Moi.
Sasa hata tuone ni vitu gani.
Wanalalamikia kupanda kwa gharama ya maisha na kodi ya nyumba.
Sisi saa hii hatutabembeleza punda kwa mteremuko. William Ruto ni kama punda kwa mteremuko. We will not force you to lower down the price of commodities. We will not, we will force you to lower down the high cost of living. Kwa sababu unahangaisha watu.
For now, there are certain positions ambaye itakuwa ni ya wale watu walimwamini William Ruto, walikubaliana na mipango yake ya kubadilisha Kenya, walimpigia kura na walionyesha mapenzi kwake. Those positions I continue to insist.
Ili kupata makala zaidi na kuomba subscribe, like, comment, kisha gusa kengele ili uwe wa kwanza kupata ujumbe wakati nitakuwa nikiupload makala haya.
Mr. William Ruto, wewe unafanya Wakenya wanahangaika.
Ruto, umeamua kuuza Wakenya? Mimi Kalonzo Junior hutaniuza nikiona.
Hata tuwezi oa serikali ya William Samoei Ruto. Ati ukioa unatoa ushuru.
Wapo wanapomuita Rais William Ruto kuwa muongo asiyetimiza ahadi.
Wakati kama huu tutakuwa tunasema Ruto ni muongo, na tutakuwa tunasema kila wakati na kila wakati.
Huyo mwizi huyo, huyo mwizi huyo, tunawakujia.
Ruto alisema akiweka Biblia unga utashuka, umeshuka. Alisema akiweka Biblia maisha atashuka, atashuka. Dola imepanda haijapanda? Aende Sugoi.
A president can say a lot of things and say nothing at the end. President Ruto has got a platform to speak and not say anything on Palestine.
Hata mtu mwingine ametoka South Africa, hajui Kenya, ameingia tu asubuhi ameanza kusema mambo ya Kenya. Tungetaka kuambia wageni wakitembea waheshimu viongozi wa ile nchi wame.
Si amechoka, punda ameanguka. Si punda ameanguka. Si punda ameanguka.
I am unapologetic to demand and to insist that those who believed in William Ruto and supported him to a man have every right to benefit immensely from his government.
Kama ni mara yako ya kwanza kutazama makala haya na kuomba subscribe, like,
I have no apology.
Shame on you.
kisha comment, gusa kengele ili uwe wa kwanza kupata makala haya wakati nitakuwa.
Shame on you.
Mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta, wanaanza mambo ya fitina.
Was grilled by MPs over failure by Kenya to reduce the cost of fuel compared to neighboring states.
Tanzania, as we speak, prices are going up. I mean, going down in Tanzania. While in Kenya, the prices are going up.
The product in Tanzania or Uganda would not be cheaper